Kumbuka Jumapili ya tarehe 20 Billnass alihalalisha mahusiano yake na Nandy badala ya kufunga safari pamoja yeye na ndugu zake kwenda Mlandizi nyumbani kwao kwa kina Nandy, ambapo shughuli mbili kubwa zilifanyika. Shughuli ya kwanza ni mahali ilitolewa, ambapo inadaiwa kuwa Billnass alilipa shilingi milioni 10 za Kitanzania ili tu kuhalalisha kuwa Nandy awe mke wake wa halali. Shughuli nyingine ambayo ilifanyika mbele za watu ni kumvisha Nandy pete na kumhalalisha kuwa rasmi anataka kuja kufunga naye ndoa ili aweze kuwa mke wake wa ndoa. Sasa hivi karibuni bwana, katika peji yake ya Billnass ameposti ka video akiwa anaonyesha akiwa anafanya fitting ya suti fulani hivi nyeupe, lakini vile vile akaandika na maneno chini alikuwa anasema hivi: William kama William, azimio letu liko pale pale, maamuzi hayawezi kubadilika dakika yoyote ya mchezo, akika vimoji vya kucheka hata nusu saa kabla ya kuingia kanisani. Hako kalikuwa ka ujumbe kafupi ambako Billnass alikuwa ameandika kwa chini, lakini vile vile tukirudi kwa mwanadada Nandy, pia na yeye akawa amepost katika peji yake ya Instagram picha ambayo ikimuonyesha amekaa kwenye kiti alafu nyuma kuna mashela amemzunguka. Yeye hajaandika chochote, lakini kuanzia sasa hivi tutegemee chochote kwa Billnass pamoja na Nandy. Nikujuza tu, hii ni Ayoma TV. Usiache kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, lakini vile vile usiache kutembea katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe Ayoma Media ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Ciao.